Bwana, upo live katika matangazo ya dunia ya michezo, wapo Radio FM 98.1.
Pata vizuri.
Crew yote na kusikia pana umma wa Tanzania unakusikia. Kuna dabi Mzizima kati ya Azam na Simba kwa Chamazi. Vipi hii wewe unatizamaje? Pengine yupi anaweza ukaonaona kwamba kwa ubora wake anaweza akamtandika mwenzake?
Of course hii ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu zinakutana timu ambazo zote zina malengo utangia. Of course unapozungumzia timu kubwa unazungumzia Yanga, Simba na Azam ni timu kubwa. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ni mechi ngumu kwa sababu kama ambavyo Simba wanahitaji nafasi ya ubingwa, Azam ndio nafasi ya ubingwa kwenye ligi kuu inaonekana sio, yani possibility ni ndogo sana kutokana na tofauti ya alama walizonazo. Lakini mpango, nafasi ya kutaka kushiriki michuano ya kimataifa ni kubwa kweli kweli, na ndio kitu ambacho kinapelekea mechi kama hii kuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu Azam unajua ipo pia kwenye hatua ya nusu fainali kama ambavyo Simba hapo kwenye nusu fainali kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini pia kwenye ligi kuu Azam wako nafasi ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa timu tatu za juu zitakazokuwa ligi itakapomalizika, upo uwezekano mkubwa zikashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni miongoni mwa malengo ambayo pia kwa vilabu vyote viwili vimeonekana kuwa nayo, na ndio sababu mechi kama hizi huwa zinakuwa na ushindani mkubwa, hata kama performance ya nyuma ya hizo timu inawezekana haiko vizuri, kwa sababu ukiangalia Simba ni kweli katika mechi hivi mbili tatu katika safu ya ushambuliaji wameonekana kuwa na kitu kimeongezeka, ndio sababu wamekuwa wakifunga magoli mengi, lakini kwa Azam wameonekana wanapanda na kushuka, lakini kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja bado ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinapelekea mechi kama hizi kuwa na ushindani mkubwa.
Kwani katika kumbukumbu zako za hivi karibuni wekundu wa Msimbazi Simba wakikaribishwa pale Chamazi, huwa mambo yanakuwaje katika michezo ambayo wamecheza pale?
Na of course ni kweli, ukiangalia kwa rekodi Simba wana rekodi nzuri ukilinganisha na Azam kwa maana ya kushinda michezo mingi ambayo wamekutana, lakini katika mechi kama hizi huwa wachezaji automatically huwa yani psychologically huwa wanakuwa wako motivated ili kuonyesha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu ukianza kuwalinganisha kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja watu kama kina Charles Zulu, ukiwalinganisha na washambuliaji labda wa Simba watu kama kina Meddie Kagere, unaona kabisa kwamba tofauti sio kubwa. Sasa kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja hapana shaka. Kwa muunganiko Simba wana manufaa, kwa maana Simba wana muunganiko, chemistry tayari ipo kwenye sasa ulinzi wala hakuna shida. Kuanzia katikati mwalimu ameonekana kuanza kuboresha, lakini kwa Azam bado muunganiko huo haupo, lakini uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni vitu ambavyo huwa vina mchango mkubwa sana kwenye mechi kama hizi ambazo tactical discipline huwa ndio inayoamua matokeo.